Cha kushukuru wananchi leo walichokifanya ni kizuri sana. Labda Tanzania yote sasa hivi itaelewa kupitia vyombo vya habari. Labda swala hili tena halitajitokeza tena. Lakini walivyosema katibu wa wafugaji, swala hili limeshafika ofisini kwetu. Mimi nikawaelekeza wafike kwa katibu tarafa, na bado katibu tarafa akawaelekeza wafike kwa mkuu wa wilaya. Hata OCD na yeye analifahamu. Kwa vile sasa hivi maeneo yote yameshafahamu, tutaomba tu ngazi ya juu zaidi ili wawasiliane na wenzetu wa wilaya jirani. Kwa sababu mimi ni wa chini zaidi, siwezi kuwasiliana na mkuu wa wilaya wa wilaya jirani.
Ikiwa kutoka kule Nange hadi kufika hapa, maana kuna sehemu watu wamepita, kuna kwenye saa 9, saa 10, saa 11, basi ndio hapa tukakutana na beria hii. Basi hapa tukifanya hivyo kila kijiji, hakika wizi utakoma, na kila kitongoji na kila kaya. Kwa kuna vijiji vingi tu kutoka hapa kwenda Nange kule na kata nyingi tu. Kwa lazima tujifunze kuzuia mambo kama haya.
Tumekosa amani. Inaonekana kabisa kwamba swala la amani kwetu sisi halipo, ukizingatia kwamba ng'ombe ndio rasilimali tunayoitegemea, na ukiangalia hao ng'ombe walioibiwa, tuseme huyo mfugaji alikuwa ameibiwa trekta, maana ni maksai wote wakulima. Sasa tukiangalia hali hiyo, tunakoelekea uchumi wetu utashuka, kwa sababu wanyamakazi wanazidi kuibiwa na kwenda kutumiwa kama vitoweo. Na cha ajabu kabisa, hawa wanaotuibia wanawezeshwa na wafanyabiashara, kwa sababu hapa wanapopitisha hawa ng'ombe kuna watu wamewasubiri kwenda kuwapa hela, na hao watu wanapowanunua hawa ng'ombe nadhani wanafanya taratibu, ng'ombe wanaonekana kama ni wahalali. Kwa hiyo kumbe basi tuviombe vyombo vya dola vitoe ushirikiano, wajue kwamba hili ni tatizo kubwa na limekuwa kikwazo kwa maendeleo.
Sasa kunieleza kwamba ng'ombe zote.